Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, Baba Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru sana, umetuamsha tukiwa na afya na nguvu, na tena umetupa kibali cha kuja kuabudu wewe katika siku hii ya leo. Asante kwa kuwajalia watoto wako hawa na kuwapa kibali cha kuja hapa kanisani kwa siku ya leo. Naomba Mungu bariki sana kuwepo kwao. Ibariki neno lako tunapokwenda kulisoma na kulitafakari. Bariki masomo haya ambayo tumeanza juma la kwanza mpaka leo tuko juma la nne. Tunakushukuru kwa wale ambao wamekuwa waaminifu kuhudhuria majuma yote. Naomba Mungu masomo haya tunayoyatoa yakapate kuwasaidia katika maisha yao. Waendelee kusimama katika kutumaini wewe. Naomba uanze nasi kwa masomo haya ya leo na umalize pamoja nasi. Ukiwabariki sana washarika hawa. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Somo tumepewa ni kutoka Mithali mlango wa 8 mstari ni ule wa 18 hadi 19. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuyo na haki pia. Matunda yangu kupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu kupita fedha iliyo teule. Siku ya leo tunaangalia sasa hii mada isemayo uchumi wa familia ya Kikristo. Na maana ya uchumi tuliangalia pale mwanzo kabisa majuma yaliyopita ya kuwa uchumi maana yake ni science ya kijamii inayochunguza jinsi watu au familia na jamii na serikali wanavyotumia rasilimali ambazo zipo ili kukidhi mahitaji yao yasiyoisha na kujenga kesho yake. Na uchumi hasa unahusu uzalishaji, usambazaji na matumizi ya rasilimali fedha na bidhaa na huduma. Kwa kifupi, uchumi ni njia ya kupanga na kutumia rasilimali ili kupata mahitaji na matazamio ya kibinadamu kwa ufanisi zaidi na hasa kwa uwekezaji ili kujenga kesho yako. Na hii ndiyo itakayoweza kukusaidia kiuchumi. Na kuna aina kuu za uchumi kama ifuatavyo. Kunaanza kuna uchumi wa familia. Na hapa ni usimamizi wa rasilimali ndani ya familia. Alafu tuna uchumi wa taifa. Na hapa ni jinsi unavyopanga matumizi yako ya rasilimali zako. Na tatu, kuna uchumi wa dunia. Na hapa ni uhusiano wa kiuchumi kati ya mataifa mbalimbali. Kwa hiyo uchumi ni msingi wa maisha ya kila siku, kwani huathiri maamuzi ya fedha, ajira, bei za bidhaa na ustawi wa jamii kwa ujumla. Na jambo la pili ni msingi wa uchumi. Na msingi wa uchumi unazingatia kutoa mahitaji ya sasa na ya kesho kwa kutumia vigezo vya kiuchumi. Na hizi zinajumlisha ardhi, watu na nguvu kazi na mitaji. Kwa mfano, ardhi inajumuisha maliasili yote tuliyo nayo, na ni pana sana, lakini ina kikomo chake, ardhi ili tulio nayo. Na jambo la pili, nguvu kazi. Kutokana na watu, inajumuisha watu kwa wingi wao na elimu yao ambayo wameipata kuhusu kutumia nguvu kazi katika maeneo yale ambayo wapo, na utamaduni wao, ujuzi na teknolojia, yaani stadi za maisha za ufundi. Na kama ardhi ilivyo pana, Na nguvu kazi nayo ni aina ni pana sana. Mfano wa tatu ni mitaji ambayo hujumuisha mali za kudumu zinazotokana na uwekezaji wa nguvu kazi katika familia na nchi, kama vile kuweka akiba. Unajua kuna watu wanaishi hawana akiba yote. Yaani akipata vitu vyote anakula vyote. Anasema kesho itajishughulikia yenyewe. Inajishughulikiaje? Unajua kuna watu wakati wa mavuno wanatoa yote, wanauza, yaani wanafurahi kushika hela. Alafu jioni anaenda kununua mchele nani dukani. Ameuza mpunga wote, ameuza maharage yote, alafu jioni unakwenda dukani kununua. Eti unafurahi kushika hela. Akiba ni muhimu, na tunaona pia, katika nchi tuna reli, kuna bandari, barabara na majengo, hospitali, viwanda na mashine mbalimbali, shule na vyuo na teknolojia. Vyote hivi vinatuweka vizuri katika uchumi wetu kukua. Na kuna misingi mikuu ya uchumi kama ifuatavyo. Kwanza, uchache wa rasilimali tulio nayo. Na hapa rasilimali ardhi, muda, pesa ni chache ukilinganisha na mahitaji. Na hii ndiyo sababu kuu inayofanya watu kufanya maamuzi ya kiuchumi. Jambo la pili ni uchaguzi, choice. Kwa sababu rasilimali ni chache, mtu analazimika kuchagua nini cha kununua. Na hapa ni nidhamu ya fedha inakusaidia kufanya maamuzi sahihi jinsi ya kutumia fedha ulizo nazo. Na uchaguzi huu unaathiri uzalishaji na matumizi na maisha ya kila siku. Kuandaa pia na kutumia bajeti husaidia sana kuwa na nidhamu ya fedha. Lazima uwe na bajeti nyumbani kwako, uwe na bajeti ya kulima. Unapokwenda shambani, chukua daftari, andika vitu vinavyohitajika kwenye shamba lako utakalolima, na mbegu na kila kitu, na nguvu utakazotumia na vibarua utakazotumia. Usilime tu alimradi, andika hela yote. Hata siku umekunywa soda huko shambani, andika, nilikunywa soda hapo na chapati, nilikula chapati kwa maharage huko shambani, andika. Ni matumizi hayo ya kilimo. Usilime shamba lolote bila kuandika ulichotumia, ili baada ya kuvuna utajitafakari kama umelima kwa faida au kwa hasara. Lazima utathmini kilimo chako, usilimelime alimradi. Na msingi mwingine ni kujipanga, hata kubadilisha mazao. Kama mazao haya yakubali safari hii, unajaribu mazao mengine na kadhalika. Jambo lingine ni gharama ya fursa. Hapa ni thamani ya kitu ambacho mtu atakiacha ili kupata kitu kingine, na misingi ya kuelewa kwamba kila uamuzi una gharama wa kitu kingine ambacho kimeachwa. Kwa mfano, ukiamua kutumia pesa kununua simu, na hapa huwezi kutumia pesa hiyo hiyo kununua chakula. Jambo lingine ni uzalishaji, production. Na hapa ni mchakato wa kubadilisha rasilimali kuwa bidhaa au huduma zinazokidhi mahitaji ya binadamu. Na jambo lingine ni usambazaji, distribution. Baada ya bidhaa kuzalishwa, lazima zigawanywe na zisambazwe kwa walaji kwa njia ya haki na ufanisi. Jambo la sita ni matumizi. Ni hatua ya mwisho ambapo bidhaa na huduma zinatumiwa na watu ili kukidhi mahitaji yao. Na unaweza kuandaa bajeti yako ya 50 kwa 30 kwa 20. Yaani matumizi ya kawaida yawe 50% yale unayotumia pale nyumbani, na matumizi yasiyo lazima yawe 30%, na matumizi ya uwekezaji yani akiba 20%.
Ukienda katika mzunguko huu, uchumi wako hauwezi kuyumba. Lakini wewe ukiwa ni mtu wa kutumia vyote, una mpango, una ratiba. Hata pia nyumbani kwako una ratiba ya kula chakula. Sio unakula ugali kila siku. Unaweka ratiba, una siku ya ugali wa maharage au sukuma wiki au wa samaki, una siku ya wali. Na mzuri pia una ratiba ya kula. Sio unakurupuka hivi leo ni nini leo. Hivyo mama ndio mnafanyaga, mnaweka ratiba ya chakula au mnaamua leo nitapika nini? Kwa hiyo uwe na ratiba ya shughuli zako unazozifanya pale nyumbani na kwenye kazi zako. Na jambo lingine ni ufanisi, na ni kutumia rasilimali kwa njia ambayo inaleta matokeo bora zaidi na kwa gharama ndogo zaidi. Na ufanisi maana yake ni lengo kuu la uchumi. Yaani unafanya jambo likaleta mafanikio. Usifanye kitu ambacho hakileti mafanikio. Wapendwa, kwa kifupi, msingi wa uchumi ni kuelewa rasilimali ni chache, lakini mahitaji ni mengi. Kwa hiyo watu hulazimika kufanya maamuzi ya busara juu ya nini cha kuzalisha, kwa namna gani na kwa nini kifanyike hivi. Jambo la tatu, mipango ya uchumi katika familia ya Kikristo. Lengo kuu la mipango ya uchumi katika familia ni kuwafanikisha ustawi wa fedha ya familia kwa kutumia rasilimali zilizopo kwa uangalifu na busara na ufanisi. Baba na mama, Mungu amewapa fedha, ziwekeni pamoja, pangeni. Huyu asiwe na hela zake, huyu anakuwa na hela zake. Na wababa wale ambao hawako wazi kwa wake zao, wanawaingiza wake zao kwenye majaribu ya kuwaibia. Mpaka unakuta mwanaume mwingine amwamini mke wake, anaenda na suruali bafuni. Mwingine analala na suruali. Kani ukigeuza upande mwingine, hata una hiyo wallet yako hata ichomoa huko. Maana yake sio kana kwamba utalala upande mmoja tu, utageuza tu. Kwa hiyo unaficha nini? Malengo mahususi ya mipango ya uchumi wa familia ni kama ifuatavyo. Kwanza ni kuhakikisha matumizi sahihi ya rasilimali. Na jambo la pili, kuandaa bajeti kwa misingi hii 50 30 20. Ukijumlisha kule ni 100%. Lazima uwe na bajeti katika kilimo, uwe na bajeti katika kazi, uwe na bajeti katika shughuli zako za kila siku. Na jambo la tatu ni kupata elimu ya kifedha na uwekezaji. Jambo la nne ni kukidhi mahitaji ya msingi kama vile chakula, malazi, mavazi, elimu na huduma za afya. Naomba kama familia zinahitaji mambo haya na ni ya msingi sana kwenye familia. Na jambo la tano, kuongeza kipato na kujiendeleza kiuchumi. Lazima ujiendeleze kwa kupitia uwekezaji au miradi midogo midogo inayoongeza mapato ya familia. Jambo la sita, kujiandaa kwa dharura, kwamba kuna kitu kinaweza kutokea. Lazima uwe na fedha za dharura hapo ndani. Na mambo ya dharura ni kama magonjwa yanatokea, hakuna mtu magonjwa hayapigagi hodi, yanatokea tu, unaugua, unapelekwa hospitali tibiwa, au kupoteza kazi. Unaweza ukaachishwa kazi ghafla, kama una akiba utaishije? Utamwambia ule bosi, hebu niongezee mwezi mmoja alafu ndo nifukuze. Kila unapopata mapato weka akiba ya dharura, kuepuka madeni na matatizo ya fedha, kupanga matumizi yako na kusaidia familia isijiingize kwenye madeni yasiyo ya lazima ambayo yatakufanya hata uhame nyumbani. Jambo la nne, Kuwalea watoto katika misingi ya nidhamu ya fedha. Kwa ujumla, lengo la mipango ya uchumi katika familia ni kuhakikisha familia inaishi kwa uwezo wake, wanaoweza kujitegemea kifedha, wasioombaomba. Na jambo la nne ni ufafanuzi wa malengo ya familia. Malengo ya familia ni matarajio au ni mambo muhimu ambayo familia inapanga kuyatimiza ili kuboresha maisha yao kwa ujumla. Na malengo ya kifamilia ni dira ya maisha ya familia. Malengo ya kiuchumi katika familia ni ya Kikristo yapo kwenye nyanja mbalimbali kama ifuatavyo. Nyanja ya kwanza ni kiuchumi, kielimu, kijamii, kiafya na malengo ya kiroho. Na jambo la tano la mwisho katika malengo ya kufikia mpango kamili ni kubadili malengo ya familia kuwa mipango kamili na mchakato wa hatua ili kupanga kutekeleza malengo hayo kwa njia ya vitendo yatekelezeke kwa ufanisi. Na jambo la sita ni kusherekea mafanikio. Ukishafanikiwa lazima usherekee, upige pilau na soda kwamba nimefanikiwa hivi. Usiwe baili. Kama umefanikiwa kula vizuri. Bwana Mungu awabariki, awalinde. Na Bwana Mungu awaangazie nuru na uso wake na kuwafadhili. Na Bwana Mungu ainue uso wake na kuwapa amani yake. Baraka zinawatakia kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana anaagiza kwa sisi walimwengu tuyatende yale yampendezayo, tena asisitiza tusipomsikia tutatupiliwa mbali jehanamu.
Bwana tunakuomba utupe ruhusa.
Tuyatende yale yakupendezayo kwenye kiti chako cha enzi mbinguni Baba, tuyaache mambo ya kuchukizayo, ile adhabu yako isije tupata. Sasa tunaomba sote na turejee kwa Yesu Mwokozi ili atuoshe, kisha tumsubiri aje atuchukue kwa vigelegele mpaka kwake Baba. Sasa tunaomba sote na turejee kwa Yesu Mwokozi ili atuoshe, kisha tumsubiri aje atuchukue kwa vigelegele mpaka kwake Baba.
Bwana tunakuomba